Kwa sababu na kawaida ya kuwa na kumbukumbu ya kwanza na ya pili, ili kuweza kujua kitu gani tumefanya kwa ubora gani. Alikuwa na changamoto ya kutoka jasho jingi usiku, homa za mara kwa mara, hawezi kutafuna takribani mwaka mzima. Njia pekee ni ile ya asili yake. Nilimwambia swakia 4A9 kama dawa ya mswaki. Leo anaanza kutumia chakula pasipo kutumia njia zingine. Kwa unapothibitisha unachosema, unakuwa unafanya jambo jema kwa kudhihirisha baada ya utambuzi wako au baada ya kujitambua au baada ya kuwatambulisha kuwa tuna suluhisho. Ndio njia pekee ya kuondoa changamoto inayotukabili. Tuna kila sababu ya Waafrika, tuna kila sababu ya Watanzania kurejea kwenye mifumo yetu, kwenye asili yetu. Leo Mtanzania mwenzetu baada ya kutumia dawa za wenzetu ambao si Watanzania hakupata tija yoyote ile. Ameamini, amekubali kuwa inawezekana, kwa sababu wiki mbili ni tofauti ya miezi mitatu. Amepata jawabu la kutosha. Kuzungumza na T.R.Msigwa kunatoa mwanga, kunatoa ufumbuzi, kunatoa njia bora zaidi kuelekea kwenye matumaini mapya ya afya bora katika safari ya maisha yako. Maisha ni pale unapoondoka, pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya unakutana nayo hapa katikati, haya ndio maisha. Maisha kuwa imara zaidi ni 4A9 ndio atajenga uimara bora katika safari ya maisha, ili uweze kukabiliana ipasavyo, kupambana ipasavyo na changamoto za maisha, ni kuwa na afya bora. Na huwezi kuwa na afya bora kama mfumo wako wa kinga sio bora. Mfumo unavyokuwa bora, maana yake unakuwa imara na unakabiliana na maisha, au unafanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu afya yako iko madhubuti. Na kama iko madhubuti, maana yake unaweza kujisaidia, unaweza kuisaidia familia yako, unaweza kulisaidia taifa lako. Najua tunaweza tukatumia akili za wenzetu kufanya haya yanayostahiki kufanywa, lakini lazima tuwe madhubuti, tusikilize kwa kina ili tuweze kujua njia bora ni ipi ya kupita katika safari ya maisha. Ninachokueleza leo ni nukta moja tu. Asili yetu ni jawabu bora zaidi kuliko asili za wenzetu. Na bahati nzuri wamesema wenyewe kuwa zimejenga usugu. Maana yake nini sasa? Wanatoa fursa njema kwa Watanzania kuwa jawabu lililobaki ni 4A9. Hata ukileta sindano ni mbadala tu, kwa sababu wamechoka kutumia aina hiyo, wanataka walete aina nyingine ambayo haina faida.